رمضان يا حبيب رمضان رمضان.
La kwanza ni kupongezeni sana Fidel Castro kwa matokeo mazuri ambayo mnaendelea nayo. Maana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, nisingewatendea haki kama hili nisingelisema. Mnatuheshimisha sana, endeleeni kufanya hivyo na yani sitaki wanasema wazungu keep it up. Nataka mshike uzi huo huo. Na matokeo yanayokuja, mitihani ya form 6 kesho kutwa, kazi iendelee hiyo hiyo nzuri zaidi. Hongereni sana kwa kweli. Na tunaendelea kuwaombea nyinyi pamoja na wengine, na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu tu atatukubali dua zetu. Tuendelee kuomba dua, na nyie chuo cha Kiislamu ndio tunakutegemeeni sana. Maadili mema yaanzie huko na yaendelee kwenye jamii zetu. Tumuombe ni dua sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine, lakini pia tuiombee dua nchi yetu. Dr. Mwinyi anafanya kazi kubwa ya nchi hii ikiwemo katika sekta ya elimu. Naamini mnaona, naamini mnasikia. Tumtakieni heri, tuendelee kumwombea dua, na dua tukiziomba ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tunaambiwa zinakubaliwa haraka. Tunajua changamoto mlionayo ya kujibana kwenye nafasi hii, lakini inshallah tayari serikali tumeshaelekeza na jengo hilo kama ambavyo waziri wa elimu ametoa taarifa, hiyo ni taarifa sahihi ya serikali na utekelezaji wake tunaamini utaanza mara moja. Na niwahakikishie kwamba likianza ujenzi jengo hilo inshallah halitasimama mpaka litamalizika na vifaa vyake vyote. Tumekusudia turejeshe hadhi zaidi ya iliyokuwepo utaani, maana tumeambiwa kulikuwa na G+1, sasa tunaleta G+3 ya kisasa na vitu vyake kamili.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu, karibu Pemba, karibu Micheweni. Watoto hawa wanakufahamu sana, harakati zako kila siku wanapata salamu zako. Kwa hivyo hawa ni watoto mayatima kama tunavyowaona.
Mimi nimekuja leo kasema tumekuja kwa ajili ya kufutarisha. Kwanza tuwaletee na wao futari ambayo naamini itakuwa imefika hapa. Kwa hiyo futari ile ambayo tumeleta hapa ni kwa ajili ya vijana hawa na wao tupate kufutari kwa pamoja. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwanza kutupokelea kile kidogo ambacho tumekileta kwa ajili ya vijana hawa. Lakini la pili nakushukuru pia Maalim kutueleza changamoto za vijana hawa. Na mimi niseme tu kwenye haya ambayo yametajwa, baadhi yao tutayabeba mimi inshallah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Rabbi yasir wa la ta'sir wa tamim bil khair ya fattah ya alim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.